Yesu asifiwe. Pia ni mojawapo wa kumshukuru Mungu, amekuwa mwema kwangu na amekuwa mwema kwetu sote. Siku ya leo ndio maana tumeweza kufika mahali hapa, na yote ni kwa nguvu zake, wala si kwa uwezo wetu. Haleluya. Naomba kama ni kijana usonge mbele tu, na kama kuna kiti iko mbele yako, jaribu kukaa hiyo kiti iliyo mbele yako. Haleluya. Atakao kuja nyuma, basi atakaa tu hivyo viti vya huko nyuma. Haleluya. Naomba tu wabaki maisha huko nyuma. Ni ibada ya vijana. Nitaalika waimbaji madhabahuni, waimbaji madhabahuni, na si wengine sote tusimame ni kwa ajili ya kufungulisha ibada ya siku ya leo. Nasi Mungu ataenda kunena nasi siku ya leo mahali hapa. Fungua moyo wako mpendwa, unapoenda mbele za Mungu, jiachilie kabisa kabisa. Usikumbuke yale yaliyopita, usikumbuke ya nyuma. Tafakari maisha yako ya baadaye. Tafakari huyu Mungu anataka kusema na nini na wewe nini siku ya leo. Haleluya. Atufungeni macho. Ni asante Mtakatifu mweza yote. Baba, siku ya leo tunakuja mbele zako Bwana, masaa na majira haya Jehova. Ukiwa Baba umeonekana Baba katika ibada ya Sunday School Jehova. Tumekuona Bwana katika ibada ya teenagers Jehova. Baba, angalia sasa ni wakati wa vijana Masia. Tumeingia kwa zamu yetu Baba, masaa na majira haya Bwana. Tumesimama tena Baba, tunalika uwepo wako na nguvu zako Bwana. Acha sikashuke mahali hapa Jehova, sikazidi kukazidi kuonekana Masia. Nenda katawale Baba ibada hii ya vijana Bwana. Ninakataa kila conviction zote Baba zinazosimama Baba juu ya ibada hii ya vijana Masia, zinazoleta utengano Bwana, zinazoleta Baba mchafuko Baba, ninakemea kuharibu katika jina la Yesu Kristo zikaweze kushindwa. Baba, naomba ukaachilie utukufu wako mahali hapa Bwana. Waimbaji Baba wanapoenda kutembea Baba, nyimbo za kukusifu Bwana. Baba, achilia Baba nyimbo zako Masia wangu, achilia Baba nyimbo katika vinywa vyao Bwana, ukaongoze mwenyewe Jehova, ila kaongoze kila mmoja Bwana. Baba, kila mmoja Baba anapoenda kuleta shida zake Baba na hoja zake katika hali mbele zako Bwana. Mungu wangu, nenda kumpigania Baba na kumtawala Jehova. Baba, ninasema ni asante kwa maana utaenda kuongoza wewe mwenyewe. Na kupitia kwa jina la Bwana Yesu Kristo nimeomba pamoja na kushukuru.
Naweza Bwana, naweza Bwana, yale mwanadamu asiyoyaweza. Naweza, unaweza Bwana. Naweza,
Mungu yuko tayari, malaika ako tayari kupokea maombi yako, kupokea ile jambo linalokusumbua. Haijalishi umesumbuka kwa siku ngapi, haijalishi ni muda gani, haijalishi ni miaka mingapi. Siku ya leo Mungu ana haja nawe, asema naye siku ya leo. Ninaomba ukazungumze na Mungu wako, achilia moyo wako ndugu, achilia moyo wako mama, jiachilie kwa Mungu, mzee jiachilie mahali ulipo, haijalishi huko na wewe ni mhuduma mahali hapo, haijalishi wewe ni mshirika, haijalishi wewe ni mtoto, Mungu ana haja na moyo wako. Asante Mungu Baba, kwa maana unaweza Baba, na kuna kama wewe Jehova. Baba, tunakuja mbele zako mara hii tena Bwana, ni kwa ajili Baba ya kumimina haja zetu Baba na moyo yetu Bwana. Baba Mtakatifu, ishi milele, ishi na kutawala, nenda katawale siku ya leo Bwana, nenda kaweze kuonekana Bwana. Baba, mioyo yetu ina haja nawe siku ya leo Baba, ninakemea kila madhabahu zote zinazofunga wazazi wetu, zinazofunga watoto, zinazofunga vijana, zinazofunga wazee na mama Bwana, zinazofunga watumishi Bwana, ni kwa ajili ya kukosa kufanya kazi yako Baba. Hizo anga zote, hizo madhabahu Bwana, ninazivunja siku ya leo, ninakemea na kuharibu ni katika jina la Yesu Kristo, ikaweze kushindwa Baba. Ninadai uwepo mahali hapa Bwana, ninadai nguvu na mamlaka, ninadai moto ukashuke kila kona, moto ukashuke kila kona Bwana. Baba, zinda kashukishe moto wako Bwana, malaika wako Baba wakajae mahali hapa Bwana, malaika wako sifu, malaika wa maombi, malaika wa matoleo, malaika wa kwaya, malaika wa kila kipindi Bwana. Baba, acha wakashuke Jehova, tunahitaji uongozi wako mahali hapa Bwana, tunahitaji kutawala nawe Bwana, tunahitaji kuendeshwa nawe Masia, kwa maana sisi bila wewe hatuwezi. Baba, ushinde kutawala, tawala ibada siku ya leo Bwana, tawala mama wetu mahali hapa Jehova, tawala wazee wetu mahali hapa Bwana, tawala maisha yetu Jehova, tawala hata kuhani wa mahali hapa Bwana, tawala mama maombi Jehova, tawala treasurer mahali hapa Bwana, tawala hata charity mahali hapa Jehova, tawala maashasi wote, tawala Baba na mzee wa kanisa, tawala kila kiongozi mahali hapa Bwana, hata kiongozi wetu wa vijana Bwana, utawale Jehova siku ya leo Bwana. Anahitaji kutawala nawe, anahitaji kuzingirwa na uwepo wako, anahitaji nguvu zako Baba. Baba, nenda ukanene naye siku ya leo, kila nguvu ile za giza Baba zinazosimama kwa kanisa hili, zinazosimama kwa wazee, kwa vijana, hata kwa watoto wanaonyonya Bwana, siku ya leo ninaharibu, siku ya leo ninateketeza hizo anga, siku ya leo ninasumbua hizo anga, siku ya leo ninaharibu katika jina la Yesu Kristo, sikaweze kushindwa. Baba, madhabahu yako Baba inayonena mema, acha ikanene mema, acha ikanene mema ni kwa ajili yetu Jehova, acha ikanene mema kwa maisha yetu, acha ikanene mema kwa huduma zetu, acha ikanene mema kwa kazi zetu, acha ikanene mema kwa masomo yetu. Baba tawala, Baba tembea kwa kila mmoja Masia, tawala Masia, tembea kule mashuleni, tembea kule makazini Bwana, tunapata shida. Baba ulisema bisheni nami nitawafungulia, nitafuteni madamu napatikana, nitafuteni kwa bidii madamu napatikana. Baba tazama siku ya leo tuko mahali hapa Bwana, tunakuita wewe Vyema natoka kwako Baba, nataka tujibu siku ya leo Bwana, kwa maana bila wewe hatuwezi. Baba, bila wewe hatuwezi. Tuwezeshe Bwana. Baba, namleta mbele zako hata kuhani mahali hapa Jehova. Baba, unamjua vyema Bwana, kila anachokipanga, kila anachokiwaza ni kwa ajili Baba ya kanisa na maisha yake. Bwana, wewe mjua vyema Bwana. Baba, nenda ukamtawale na Jehova Baba. Baba, mkumbuke Bwana, majaribu yamekuwa mengi Jehova katika hii dunia. Baba, mzingire na uwepo wako Bwana. Baba, tumana malaika wako Bwana. Baba, tumana malaika wako Bwana mahali alipo Jehova. Tawala mtumishi wetu Bwana, tawala mtumishi wetu Jehova, tawala mtu wetu Masia, tawala mtumishi Masia, kwa maana hawezi bila wewe Baba. Amekutegemea wetu Jehova, ni kwa ajili Baba ya kulisha kondoo zako mahali hapa, ni kwa ajili ya kutuongoza Baba, bila yeye hawezi kujiongoza mwenyewe. Bwana, tumana malaika wako Masia mahali alipo Bwana, hata mahali kule njiani Bwana, mwepushe na kila mitego, mwepushe na kila shida na dhiki Baba katika maisha yake Baba, mweke huru Baba, mweke mahali palipo na nafasi mtumishi wetu Bwana. Ninaomba ni kwa ajili ya mama maombi, ninaomba ni kwa ajili ya mama maombi Jehova. Baba, mkumbuke pamoja na familia yake Jehova, kila anachokiomba ni kwa ajili ya kanisa na familia yake Jehova. Baba, kikatendeke sawasawa na mapenzi yako Bwana. Baba, tazama Dachaledi mahali hapa, tazama Baba, tazama Dadesha na mahali hapa Bwana, pamoja na familia zao Jehova. Baba, hawawezi bila wewe Baba, nakabidhi mikononi mwako Bwana, kwa maana ndio kwenye usalama Jehova. Baba, usalama wako Masia waweke katika nafasi mahali palipo na nafasi Jehova. Siku ya leo Bwana, hata ibada hii ya vijana Masia, Baba, vijana hawawezi bila wewe Baba, vijana hawawezi bila wewe Jehova. Ulisema vijana ni wenye nguvu Baba, angalia vijana Masia wanakuhitaji mahali hapa Bwana, ukatuongoze, tuongoze Masia, hatuwezi bila wewe. Ongoza kila kipindi Bwana, hata mwenye nacho anapoenda kusimama katika hii madhabahu Bwana. Baba, anahitaji kutawala nawe, anahitaji kuongoza nawe Bwana, utumie tu kama chombo, kwa maana yeye hawezi Bwana. Baba, yeye ni chombo tu, upatie message Bwana, upatie neno Bwana la kusema na watu wako mahali hapa Bwana. Ulisema tutaishi kwa neno tu linalotoka katika kinywa chako, bali si kwa mkate. Baba, tunahitaji kusikia kutoka kwako siku ya leo Bwana. Utumishi nenda kamtumie Baba, nenda kamtumie Jehova, kila anga zote Baba zinazosimama wakati wa neno, kila nguvu za giza zinazosimama wakati wa neno, nguvu za giza zinazotuma na kujituma wakati wa neno Bwana, inasambaratisha, inakemea siku ya leo, inachoma, inaharibu hizo anga, inaharibu, inaharibu, inachoma, inachoma katika jina la Yesu Kristo. Bwana, simama na mtumishi wako Bwana, hata msomaji Baba anapoenda kusoma neno lako Bwana. Baba, kuna yule shetani Baba anayezuia Baba macho yake kuona neno lako Bwana. Baba, hizo nguvu za giza Bwana, huyo shetani Baba anayesimama kwa msomaji Bwana, siku ya leo hana uwezo na mamlaka, ni katika jina la Yesu akaweze kushindwa. Bwana, simama mwenyewe Jehova, tunahitaji tukuone Bwana, tulivyokuona Baba kuanzia mwanzo. Basi kila kipindi Baba, wewe ndio dereva, tumekuachia wewe siku ya leo Bwana, ukatawala wa vipindi vyote siku ya leo. Kila mmoja anaenda kupanda katika madhabahu Bwana, ukamjaze na nguvu zako na moto wako Bwana. Baba, acha ukaseme na kila mmoja siku ya leo Bwana. Wale wagonjwa wote wakapokea uponyaji, walio na shida Baba siku ya leo Baba, shida zao zikaondokee Bwana. Baba, walio chini Baba ukawainue Bwana, waliodharauliwa Bwana siku nyingi Baba ukawaheshimishe siku ya leo Bwana. Baba, neno lako ni nyundo Baba, acha likabonde bonde kila nguvu za giza, kila nguvu za shetani. Neno lako ni upanga Bwana, linakata kuwili, acha likakate minyororo yote ya giza, minyororo yote ya shetani. Bwana, Walio na vifungo Bwana, neno linakwenda kutoka Jehova, basi acha likatoke Bwana na likakatekate kila ngome za giza Bwana. Baba, walioingia mahali hapa Jehova wakihitaji kubarikiwa Bwana, siku ya leo wakatoke na baraka zao, walio wagonjwa wakaondoke na uponyaji Baba, watu wakatoke na ushuhuda siku ya leo, ikawa ni ibada ya kipekee Bwana, kwa maana wewe unaweza Bwana na hakuna kama wewe Jehova. Baba, ninasema ni asante na nikupitia kwa jina la Mwana Yesu Kristo Baba, nimeomba pamoja na kushukuru. Amen. Haleluya. Ilikuwa ni kipindi kizuri, kipindi cha kujiachilia kwa Mungu, ni kipindi cha kuachilia moyo wako, useme kile kilichokuumiza miaka mingi. Kama ni baraka, utachukua baraka zako siku ya leo ni kupitia kujiachilia kwako. Haleluya. Unapoingia katika nyumba ya Bwana, ndugu mpendwa, usiangalie ni nani uliyekuja naye, usiangalie ni nani uliyeketi naye mahali hapo, usiangalie ni nani aliye mbele yako. Jiangalie wewe kama wewe, kwa maana siku ya mwisho ni wewe kama wewe tu utakayesimama katika hukumu. Basi jitengenezee njia siku ya leo. Haleluya. Sitakuwa mrefu sana, tunaenda kumwalika mnenaji wa siku ya leo. Tupige shangwe na vigelegele tunapomkaribisha Pastor Rachel anapopanda katika madhabahu ya Bwana. Shangwe na vigelegele, mbona bado haijafika? Shangwe na vigelegele mpaka afike. Shangwe na vigelegele. Amen, amen.
Ameni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata mimi ninamshukuru Mungu kwa uzima na kibali hiki amenipatia asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Nina sababu ya kusema ni asante mbele za Mungu kwa sababu ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine hatutaenda sana. Msomaji, tunaenda kitabu cha Zaburi 119, soma mstari wa kwanza, wa pili na watatu, alafu ruke uende mstari wa 9. Tuamini na tuombe ni kwa ajili ya neema. Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu, nasema ni asante ni kwa ajili ya neema asubuhi ya leo. Majira na masaa kama hayo umefika, ni wakati wa neno lako. Mtumishi wako nimesimama katika madhabahu yako, sina chochote cha kusema. Naomba Bwana ukapate kunitumia kama chombo mikononi mwako Baba yangu, kaniongoza ukapate kunena watoto wako jinsi upendavyo. Asante kwa maana uko hapa, na ni kwa jina lako Yesu Kristo aliye mkombozi nimeomba na hata kuamini.
Yesu. Amen. Kitabu ni cha Zaburi 119 kuanzia 1 nasema, heri waliokamili njia zao, waendao katika sheria ya Bwana.
Ameni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema ya kwamba heri waliokamili njia zao. Mpendwa uliyeingia mahali hapa, tafuta jina la kuitwa mwenye heri mbele za Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usitake kila wakati ukaitwa ole, ole wake yeye anayeasi maagizo ya Mungu. Hapana. Tafuta kuitwa heri mbele za Baba yako aliyekuumba. Bwana Yesu asifiwe. Nayo maandiko yanasema ya kwamba heri walitiio neno la Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Heri wanaoenda katika njia zinazompendeza Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kijana, ni mimi na wewe tulioingia mahali hapa. Tuna wakati mzuri sana wa kutengeneza msingi katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jinsi tulivyo katika huu ujana wetu, tutafute kuitwa heri mbele za Mungu. Ni wakati wako wewe kama kijana kutengeneza kesho yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mwingine atakaye kutengenezea isipokuwa wewe mwenyewe.
Yes.
Ni wakati wako, chukua uamuzi wewe kama kijana, nitengeneze ama nibomoe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mamlaka umepewa na Mungu, ni wewe uamue ni nini unataka kufanya katika maisha yako.
Amen.
Tunaitwa vijana ndio wenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inategemea nguvu zako utazitumia kwa njia gani. Kweli tuna nguvu. Kama tunapotenda yanayompendeza Mungu, basi nguvu zetu zitakuwa sahihi katika maisha yetu.
Amen.
Lakini tunapotumia nguvu zetu katika anasa za dunia hii, mpendwa, Kuna kilio na kusaga meno mbeleni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wako mpendwa, unapokaa jitafakari wewe kama wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi leo ni kijana, kesho sitakuwa kijana.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa kijana siku hii ya leo, usifikirie wakati unaokuja utakuwa kijana. Kuna mahali unasonga, inategemea unasonga vipi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jihadhari sana na matendo yako, usije ukaja ukajuta baadaye.
Amen.
Mafundisho tunafundishwa mafundisho kila aina mahali hapa, ya kwamba katika huu ujana tuutumie vizuri, tusije tukaharibikiwa.
Amen.
Uamuzi uko moyoni mwako mpendwa.
Amen.
Chagua jina jema mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwa kijana kielelezo hata kwa watu wengine. Kuwa sana mtiifu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tii kile unachoamriwa ni kwa ajili ya Mungu.
Yes.
Mtafute Mungu sana kwa bidii.
Amen.
Kuna wakati unakuja utaitamani nafasi hii, lakini itakuwa ngumu kwako. Utumie vizuri ujana wako mpendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwa mwenye heshima na kielelezo hata kwa hao watoto wadogo.
Amen.
Ukisikia mtoto anasema natamani kuwa kama Rachel, kuna kitu amekiona ndani yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawezi kuona wewe kijana wa tabia mbaya akatamani kufanana na wewe.
Ndiyo.
Ni lazima ukawe na msingi mwema katika maisha yako, ndiposa watoto wanapokutazama wakapate mwelekeo katika maisha yao.
Amen.
Endelea msomaji.
Heri wazitiio shuhuda zake, wamtafutao kwa moyo wote. Naam, hawakutenda ubatili, wamekwenda katika njia zake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaambiwa ni heri wale wanaotii shuhuda za Bwana. Mara nyingi katika maandiko tunapata kuna watu walichaguliwa akiwa bado ni vijana, Daudi akiwa mmoja wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapata aliendesha sana na alicheza kwa zamu katika maisha yake, akaenenda katika msingi unaompendeza Mungu.
Amen. Ndiyo.
Tunaposikia vitu namna hii, inafaa wewe kijana uchukue kitu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo alimpokea Mungu katika ujana wake, hata uzee hakuachwa kwa sababu alienenda katika njia za Mungu.
Amen. Amen.
Na wewe je? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaposikia habari nzuri za mwingine, jiulize, na mimi niko wapi?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tafuta kuwa mwenye haki mbele za Mungu.
Amen.
Ujana unapita mpendwa, ujana una muda.
Ndiyo. Yes.
Hata hawa mama tunaoona mahali hapa walikuwa vijana kama sisi.
Ndiyo.
Wale waliotii sahi wanasherekea juu ya yale yaliyopita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini waliokuwa watukutu hakuna chochote walifanya. Hata mimi na wewe tunapokuwa watiifu, tukifika katika umri unasema, Mungu, nilivyokuwa kijana nilikutumikia kwa moyo wangu wote, na sasa navuna mavuno. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati nafurahia wokovu wa Bwana kwa sababu ulienenda katika njia zinazompendeza yeye.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vijana tulio mahali hapa, ni lazima tukawe watiifu, ni lazima tukawe wenye heshima, tutoe mioyo ya viburi katika mioyo yetu.
Amen.
Unapojiona wewe ni kijana, ukijiangalia unajiona umetosha. Mahali pengine huwezi bila fundisho la mzazi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ulisoma ulifika wapi, kuna mahali bila Mungu hauwezi fika mpendwa.
Amen. Amen.
Usijidanganye kwa uzuri wako, kwa elimu yako.
Yes.
Kuna mahali kunahitajika nguvu za Mungu mpendwa. Kuna mahali kunahitajika mafundisho ya hawa akina mama.
Amen.
Kuna mahali hauwezi fika kama hujamsikiliza mzazi wako.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mwingine wazazi wetu wanatupeleka shule, tunasoma, tunafaulu, tunawasahau hao ndio walitupeleka shule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaanza kuwadharau na kuwadhihaki kwa sababu mzazi wako hajasoma. Mpendwa, hiyo elimu haitakupeleka popote.
Yes.
Huo uzuri na urembo wako hautakupeleka popote kama usipomtii Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma mstari wa 9.
Amen. Jinsi gani kijana isafishe njia yake? Kwa kutii akilifuata neno lako.
Ameni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema ni jinsi gani kijana aisafishe njia yake. Hapo hapo anapata jibu ya kuwa ni kutii akilifuata neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwani unaweza kutii usipoambiwa kitu?
Amen.
Si mpaka usikie ndio upate ukikisikia ukikishika ndio unakitii. Na ukikataa kusikiliza utasikia na utatii nini?
Ndiyo.
Na umekataa kusikiliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutoe viburi katika mioyo yetu.
Amen.
Tutoe mashindano na kujiona wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tukanyenyekee mbele za Mungu ndiposa tukapate kubarikiwa.
Amen. Amen.
Wakati mwingine heti tunalia, Tuna maroho za kukataliwa. Kumbe ni kiburi chako kimekufanya ukataliwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unalia mikosi, mikosi umesababisha mwenyewe kwa sababu umekosa kutii neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unapochukua hatua ya kumwamini Mungu na kulifuata neno lake na kutii kile unachoambiwa ni kwa ajili ya Mungu, hakika katika maisha yako kutakuwa na mwangaza.
Amen.
Hautapata mwangaza kusipokuwa na mtu mbele yako wa kukuendesha katika njia za Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi tulio mahali hapa tujitahidi sana tukafanyike vielelezo hata kwa mataifa.
Amen. Yes.
Mtu akikuona akuulize, kweli umeokoka? Ni kanisa gani unaenda? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafsi ile utaiokoa kupitia matendo yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuanzia leo hii tuzidi kuwa watiifu na wanyenyekevu mbele za Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tutii kile tunachoambiwa ni kwa ajili ya maisha yetu ya baadaye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaambiwa anayekuambia anakupenda.
Ndio.
Unapoenenda katika njia mbaya, ukipata mtu anakuelekeza hiki hakifai, huyo mtu anakupenda.
Amen.
Inafaa uzidi kumwombea ili azidi kupata neema zaidi ya kukufundisha wewe mtoto wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tukawe watiifu kwa watumishi wa Mungu, tukawe watiifu kwa wazazi wetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukalitii hata neno la Mungu ili tukapate kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya muda hatutaenda sana, na mbarikiwe nyote kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri kila mmoja amesikia. Huwezi mtii Mungu kama mzazi wako humtii. Haleluya. Kwa sababu mzazi ni mwanadamu kama wewe. Na Mungu hujawahi muona. Toka kuzaliwa kwako unasikia tu kuna Mungu. Haleluya. Mzazi mtii Mungu utamtii kweli? Hawezi mtii. Kwa hiyo tunaanza kuwatii wazazi wetu. Hata kama ni mdogo, ulisoma kweli, uko na ma PhD, uko na madiploma, uko na kazi nzuri, ukiendesha gari unapipia matope sababu wewe ni mfupi, wewe ni mrefu. Haleluya. Lakini ukumbuke ni yule yule. Hivyo vyote unavipata kupitia yeye. Haleluya. Kwa maana mzazi wako ni Mungu wako wa pili. Haleluya. Kwa hiyo unapaswa mtii mzazi ndio mtii Mungu. Haleluya. Wewe niambia ninampenda Mungu na mzazi unamkataa. Ukifika kwa nyumba mzazi anapokuagiza chochote ama anapokuambia chochote unakataa. Unapoona simu mzazi uko huko mjini, unapoona simu mzazi imetoka huko kijijini, unajua tayari huyu mama naye huyu ni pesa tayari hizi ni pesa hizi. Haleluya. Ananiambia shida, anataka kukusalimia, kujulia tu hali. Haleluya. Ni siku nyingi hujamsalimia, pokea simu yake, anataka tu kujulia hali mtoto wake. Haleluya. Kwa maana wewe unaweza maliza hata wiki bila kujulia hali, lakini mzazi hapana. Siku tatu asiishi. Kwa hiyo tuwatie wazazi wetu. Haleluya. Ilikuwa ni kipindi changine na kipindi kizuri sana. Aliyesikia amesikia. Sasa hivi tunasimama sote ni kwa ajili ya matoleo. Naambia matoleo. Haleluya. Tuliambiwa tumjaribu Mungu katika kutoa. Haleluya. Tuone kama na yeye ataweza kufungua madirisha na milango na njia zetu za kufanikiwa. Unataka kubarikiwa lakini hutaki kutoa. Hakuna mahali popote unapokea baraka. Haleluya. Kwa hiyo kutoa pia ni ibada. Haleluya. Tufungeni macho. Asante Mungu muweza wa yote. Tunakushukuru Bwana kwa vipindi vyote ambavyo vinaendelea na vilivyopita mahali hapa Bwana. Baba, tazama imepita Baba wakati wa kunyenyekea. Imepita Baba ni wakati wa neno Bwana, tumesikia kutoka kwako Jehova. Baba, imefika ni wakati wa matoleo Bwana. Tunaombea Baba matoleo yote Baba, zaka zetu Jehova, masia wetu. Tunaombea Baba wale wote wanaoenda kutoa Bwana, ni kwa ajili ya shida zao Baba. Wengine wanatoa Baba ni kwa ajili ya masomo, wengine wanatoa Baba ni kwa ajili ya wazazi wao Jehova, wengine wanatoa Baba ni kwa ajili ya kazi, wengine wanatoa Baba ni kwa ajili ya uchumba na ndoa Bwana. Baba yangu, nenda kwa wajibu Baba sawa sawa na mapenzi yako Jehova. Kwa maana ulisema tukujaribu kwa hiyo njia, nasi tuone kama milango na njia Baba kama zitafunguka Jehova. Basi tunahitaji masia mahali hapa Bwana. Baba, walio wagonjwa wote Baba, kupitia matoleo haya Bwana Mungu wangu, nenda wakapokea uponyaji Jehova. Waliofungwa Baba wakafunguliwa kupitia hayo matoleo Jehova.
Kila mmoja anaenda kusimama Baba, kunyanyuka kutoka katika kiti Bwana na kufika katika madhabahu yako matakatifu Jehova. Ni kwa ajili Baba ya kuweka matoleo yako Baba katika vikapu hivi Masia. Baba akapokee baraka, akapokee uzima, akapokee afya na akapokee baraka, akapokee kufunguliwa kwake Masia. Na ni kupitia kwa jina la Bwana Yesu Kristo Baba nimeomba pamoja na kushukuru. Amen. Tole Bwana, tole Bwana, tole Bwana, tole Bwana, tole Bwana, tole Bwana, tunaweka. Tole Bwana, tole Bwana, tole Bwana, tunaweka nyingi. Nitoe kuliko kumngojea Bwana sema. Nitoe kuliko kumngojea Bwana sema. Toa sadaka yako ubarikiwe. Nitoe kuliko kumngojea Bwana sema. Toa sadaka yako ubarikiwe.
Mbona anabana yule?
Haleluya. Hivyo na huwa tunaenda
Umebana wewe.
ni kwa ajili ya wakati. Kama ni kucheza mtacheza sana. Si mnajua kawaida ya Yerusalemu ni kucheza. Haleluya.
Mzee wetu wa kanisa.
Nimefika kile kipindi chingine. Hii ilikuwa ni ibada ya vijana. Na hapo ndio imefikia kikomo kwa siku ya leo. Nimefika ni kile kipindi chingine. Tunaye yule mtu tunaye mwenzi sana mahali hapo.
Oh yes.
Haleluya. Bila mafundisho yake na yeye, wengine tunatoka mahali hapa tukiwa tuna amani na tukiwa tuna furaha kabisa, na bila kumuona kwa hii madhabahu hata mimi mwenyewe bila kumuona kwa hii madhabahu sina amani. Ni lazima nimuone hata kama dakika moja tu, basi arudi akae ama ashike vitu zake afanye. Haleluya. Naye ni mtu aliyejitolea sana mahali hapo, ni kwa ajili ya kutufundisha tu. Haleluya, kutuombea. Basi kama tunayo furaha na tunataka kumuona, tusimameni sote, shangwe na vigelegele. Tunafika mahali hapo, tunamkaribisha mama yetu.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.